Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea ukafiri wa hawa. Faqala ta'ala: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaqulun layamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Wamekufuru wale waliosema kwamba Allah ni watatu katika waungu watatu, wamekufuru hao. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid, hakuna mola isipokuwa ni mola mmoja tu, hakuna wawili wala watatu. Innama Allah ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaqulun, wasipokoma na kuacha maneno hayo wanayosema, la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim, itawapata wale waliokufuru katika wao adhabu inayotia uchungu. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, kwa nini hawatubii kwa Allah wakamuomba msamaha Allah? Wallahu ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mal masihu ibn Maryam illa rasul, hakuwa Masihi Isa ibn Maryam isipokuwa ni mtume. Kad khalat min qablihi rusul, wamepita nyuma yake mitume wengi. Wa ummuhu siddiqa, mama yake ni mkweli sana. Kana yaakulani at'am, yeye Isa na mama yake walikuwa kila chakula. Mungu gani anayekula chakula? Allah gani, Mola gani anayekula chakula? Kana yaakulani at'am, undhur kaifa nubayyinu lahumul ayat thumma andhur anna yufakun. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasimamishia hoja hawa manasara kwa kauli yao na itikadi yao potofu hiyo.